Hii mtazamaji wa Ayo TV, tumekutana na nguli kwenye industry ya Bongo Movie na pengine ukawa hujamuona sana sana miaka hii kwenye movies. Tupo naye hapa JB. JB, shikamoo.
Marhaba, mzima.
Mzima.
Pole na kazi, hongereni kwa kazi nzuri.
Asante sana. Unaongeleaje kuhusiana na sinema zetu International Film Festival za mwaka huu na vipi kuongezeka kwa categories ambazo zimeongezeka?
Ni kitu kizuri, Azam wamekuwa wakitusaidia sana. Unajua tuzo inasaidia kuleta chachu. Yaani unajua kunakuwa inafanya watu washindane. Waone mwisho wa siku kila mtu anataka kuwa mwigizaji bora, actor, yani actress bora, filamu bora. Kwa hiyo ni chachu kwa maproducer, madirector, ma DOP na watu wote katika industry. Ni nzuri, wanafanya kitu kizuri sana kwa kweli. Yeah.
Inaonekana miaka ya nyuma wasanii wa Bongo Movie walikuwa wanatoa movies 4, 5 ngapi kwa miezi. Vipi kwa miaka hii mmeonekana mmekuwa kimya sana kwenye masuala ya kuachia movie?
Unajua movie ni gharama kutengeneza, na unapokuwa huna uhakika wa hela kurudi, it's a problem. Na tumekuwa na problem sana katika usambazaji, na hivi karibuni ni watu wachache sana wameingia location kufanya movie, na tatizo kubwa kuliko yote ni msambazaji. Kulikuwa msambazaji wetu kidogo alipata matatizo, ambaye alikuwa msambazaji mkubwa, na hiyo ilitufanya tushindwe. Kama mimi na muda mrefu pia sijafanya movie. Yeah. Sababu lakini ni hiyo kwamba distributor alikuwa na problem na yeye ndio tulikuwa tunamtegemea. Kwa hiyo tunapofanya hizi movie, pamoja na kwamba watu wanafurahia, lakini tunatumia pesa. Kwa hiyo kama huna uhakika kwamba pesa zinarudi, huwezi kuingiza hela. Na huwezi kusema nifanye movie ya bei na kiwango kidogo, I mean utumie budget ndogo, haiwezi kukidhi mahitaji ya watu. Kwa hiyo unakuta ndio maana wengi walisimama. Yeah.
Kwa sasa hivi tukutegemee kwenye movies, distributor imekuwaje? Atafanya kile ambacho kinastahili kufanyika katika uandaaji wa movie?
Bado distribution haijakaa vizuri, ingawa kuna milango mingine, kwa mfano kama MPTV ambayo ni kuangalia kutumia online, ambayo inamwaga pesa nyingi, inasaidia. Kwa hiyo hiyo pia nimeongea na maproducer mengi wanasema wako tayari. Lakini pay per view ya Azam nayo imesaidia kuleta pesa, na soko la theater ambalo ndio soko kubwa kuliko yote halijakaa vizuri vile, lakini lipo. Kwa hiyo watu wanafikiria kufanya movie. Kama mimi na movie yangu ambayo nilitangaza itakuwa ni movie ya mwisho ya Patapotea, na tumai nitaingiza hivi karibuni sokoni. Lakini kuacha Patapotea, mimi movie niliocheza nyingine sina, ila na movie nyingine kutoka Jerusalem inaitwa Chale Mvuvi. Kwa hiyo na movie mbili. Chale Mvuvi ilikuwa ya siku nyingi sana, sema sikuitoa. Patapotea ndo nilifanya mwanzoni mwa mwaka huu. Nafikiri ni hizo tu, na kwenye programu yangu sitegemei kufanya movie hivi karibuni. Nategemea kufanya series hivi karibuni. Yeah.
Umeongelea kuhusiana na MPTV. Hebu tuongee kuhusiana na hicho. Ni kwamba umekuwa balozi wa MPTV na ulikuwa una hisa kwenye baraza. Ni kwamba huhisi kwamba unawachanganya sana mashabiki zako, ni kipi wapate kukisupport zaidi ili kupata online movies?
Barazani walikuwa hawauzi online. Barazani walikuwa wanauza DVD kama ambavyo tulikuwa tunauza Steps. Lakini MPTV ni online. You see, unaweza ukaona. Kwa hiyo ni fursa hii. Mwanzo tulikuwa tunafanya kwa soko moja tu la TV, la DVD, lakini sasa tunauza online. Na MPTV ukumbuke ni kampuni ambayo inatoka Zambia. Na ukiingia kwenye mtandao wao tayari utakuta kuna filamu nyingi kule, kuna filamu za Malawi, kuna filamu za Wazambia, kuna filamu za Zimbabwe na kuna filamu zetu chache za Tanzania. Kwa hiyo ni fursa nyingine, na wakitoka hapa wanakwenda Uganda, wanakwenda Kenya. Kwa hiyo ni Pan Africa, ni Afrika nzima. Ni kitu kikubwa kama online nyingine ambazo zimekuwa zikivuma. Kwa hiyo ile ni fursa na ni soko. Na kizuri kuhusu MPTV ni kwamba wanauza, yani unapewa hela kabla hajajua kwamba atarudisha au harudishi. Ukishakubaliana nayo, wakipenda filamu yako kwamba wataitumbukiza mle ndani, unachukua pesa. Yeah.
Okay, ni kipi hasa hasa unawashauri wale ambao wanatamani kupata kazi hapo MTV kwenye MPTV kwenye online? Unawashauri nini hasa hasa ma producers?
Jana nilikuwa nazungumza na mabosi wangu wa MPTV baada ya kunipa mimi ubalozi. Nikaomba wafungue branch Tanzania. Unajua we have a problem sisi wa Tanzania. Tukisema sinema zetu ziende Zambia ni tabu kidogo, na ndio maana unakuta hata kwenye online zingine ambazo zipo watu hawajapeleka. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba na nikashauriana nao Tufungue branch hapa ili iwe rahisi mtu kuweka movie. Na niliwaambia kwamba sisi ni matajiri wa movie, tuna movie nyingi sana. Na walianza kukubali, wakasema waojue procedure. Jana nilikuwa na kikao na katibu wa filamu wa baraza la filamu amini Mama Fiso pamoja na mmoja kati ya wakurugenzi wa MPTV. Tukaongea, wakapewa namna ambavyo wanaweza wakafungua branch hapa, na wako interested kwa sababu waliona kwamba labda kutakuwa na masheria mengi mengi yale nini nini, lakini tulivyozungumza wakaona sheria sio nyingi. Kwa hiyo they interested. Hata leo tuna jana usiku mkurugenzi wao mkuu amekuja, tumempokea. Tutakwenda Arusha Jumatano, wanakwenda kuangalia, kuna vitu wanaenda kuangalia kule, alafu tukirudi hapa tutakuwa na kikao na waigizaji, ma producers hasa, not waigizaji, ambao wako tayari kuweka filamu zao, wakati procedure za kutafuta ofisi zikiendelea hapa ili wafungue branch. Lakini kwa sasa watu ambao wanataka itabidi wazipeleke Zambia kwa sababu bado hapa hawajafungua mambo ya TCRA, unajua mambo ya kupata online, it's a process, na ile imeshaanza kule Zambia. Kwa hiyo najaribu kukimbiza hapa ili wafungue hapa ili wasanii wazitumbukize kwa haraka na wafaidike. Unajua ukiwa umeuza kwenye DVD ukapata pesa kidogo, alafu ukauza online vile ukapata pesa kidogo, at least unaweza kurudisha na ukapata faida. Lakini kutegemea soko moja la DVD tu haiwezi kurudisha, na ndio kilichowakimbiza watu wengi. Yeah.
Ni nini hasa mnajifunza nyie kama wasanii wa Bongo Movie? Tumeona kwa mfano Zambia nini wanaweka movie zao kule. Nyie kama wasanii wa Bongo Movie, ni kipi hasa ambacho kinawafanya movie zenu zisichukuliwe zikaonyeshwa kule kama kwenye mitandao au online?
Hapana, tulikuwa nyuma kwa ufahamu kwamba dunia sasa hivi imehamia hapa. Yaani simu ndio kitu ambacho mtu anakaa nacho kuliko kitu chochote. Hiki tulikuwa tuko nacho nyuma sana. Sisi tulikuwa tunategemea zaidi DVD. Na unajua Bongo Movie waliridhika sana na DVD. Lakini sasa wanaanza kukubali. Na wengi nilivyoongea nao wako tayari. Nimekuwa nikipigiwa simu sana. Kila tunasema sasa JB tutafanyaje tuzitumbukize, sasa JB tuzitumbukize. Sasa ile process ya kupeleka Zambia ndio ilikuwa inawachanganya sana. Na ndio maana mimi sasa kwa nafasi yangu nikawa convince hao lazima tufungue branch hapa. Na wameanza kukubali. Tunatafuta kwanza kusajili kampuni, unajua ile mabrela huko kwenda wapi, na bodi ya filamu wametuambia kwamba tukishapata ile barua hayo na hizo procedure watatusaidia kwenda TCRA ili wafungue kampuni hapa, watu wauze hapa. Watu wakifanikiwa kuuza hapa, wale bwana ambao wanatoa pesa nzuri kusema kweli. Wakifanikiwa kufungua branch hapa na wakiuza hapa, watarudi. Umeelewa? Kwa sababu kuuza online sasa hivi ni pesa nyingi sana kuliko DVD. Na online ni soko jipya ambalo sasa wale wapenzi wetu wengine wa huko wataona nje ya nchi. I think mambo yatakuwa mazuri na watu watarudi tena. Watu wanasema sinema zimeshuka, sinema zikushuka, bali sinema hazitengenezwi kabisa. Hizo wanazoziona ni miaka mitatu, minne, mitano nyuma. You see? Lakini sinema za hivi karibuni za miaka mitatu, minne wengi hawajatengeneza. You see? Kwa hiyo hope tutarudi.